Katika jamii kuna mchango mkubwa wa ukuaji wa maendeleo endelevu ya taifa. Ninyi wote ni mashahidi. Dunia yetu imeendelea kubadilika. Pamoja na maendeleo makubwa sana na hatua za maendeleo tunazopitia, ukuaji wa sayansi na teknolojia na mambo mengine mengi, lakini mmomonyoko wa maadili unashika kasi. Mambo mengi yamekuwa yakitokea katika ulimwengu huu, na hata sisi kwenye dayosisi yetu hatuwezi kusema sisi ni kijiji hayajatufikia. Ni lazima yameanza kutupitia kwa namna moja ama nyingine. Unyanyasaji wa watoto, tena sio watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume. Unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine mengi ya namna moja na namna nyingine tofauti. Lakini tunaamini kwa kuzingatia imani yetu, mila zilizo njema na desturi zetu kama Watanzania, kukua kwa kanisa, kukua kwa taasisi ya dini kutachochea maadili, kutasaidia kupambana na vitendo vibaya vya rushwa, kutachangia kuimarisha utawala bora, kutachangia kuweka misingi ya maendeleo. Na hivyo basi eneo hili la dayosisi yetu likipiga hatua mbele kwa haya yote niliyoyasema, mwisho wa siku ni Tanzania nzima. Hongereni dayosisi mpya kwa kukua. Hongereni dayosisi hii kwa kujisajili kama ni wachezaji wa timu bora ndani ya nchi ya Tanzania itakayojenga taifa lenye mienendo bora.
Ya kuimarisha maridhiano na mshikamano katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo endelevu ya Tanzania, sio ya sasa tu, sio ya leo tu, bali anaangalia mbali hata kwa vizazi vinavyokuja. Mungu azidi kumbariki Mheshimiwa Rais wetu huyu. Tumesema tuwaonye, tunatoa wito kwa wale wote watendaji, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kama wewe, watendaji wa serikali, tunawaomba mumsaidie rais wetu kwa dhati, kwa uaminifu kufikia azma hii, sio kuunda makundi ya kumkwamisha. Na waombeni sana, na hapa tunawaonya kwa sababu tunaona mama anaiangalia Tanzania, anasema sio ya leo tu wala ya kesho tu, bali ya miaka mingi ijayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa na serikali tunahitaji kushirikiana kutoa elimu ya kujitegemea, na nina hakika tukifanya hivyo tutapata manufaa makubwa na vijana wetu hawatakuwa wazururaji bali watakuwa na cha kufanya. Elimu ya ufundi ni muhimu sana kwa vijana wetu wanaomaliza elimu ya msingi bila kwenda sekondari na wale wanaokwenda sekondari bila mafanikio ya kwenda juu zaidi. Tunajipanga kuendeleza elimu ya ufundi katika chuo chetu cha kanisa cha Mafinga Lutheran Vocational Training Center, ikiwezekana kuanza tawi la chuo kikuu kwa mchepuo wa ufundi kama tawi la chuo kikuu jirani cha Iringa.